Karibu tena mpenzi mtazamaji, nizidi kukupakulia taarifa ambazo tumezipakia katika chumba chetu cha habari. Tukisonga mbele ni kuwa maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi yameongezeka katika kaunti ya Busia, huku vijana wakiwa miongoni mwa makundi yanayoathirika zaidi.
Right now we don't have commodities, we don't have condoms, we don't have STI drugs, and we are calling for our national government under NASCOP to make sure that commodities, STI drugs, PEP, PrEP are available into integrated facilities so that when we refer our members to those facilities, they are able to access services.
Busia ni transport corridor ambao magari mengi sana yanapitia yakienda ya Uganda, Congo, Rwanda, South Sudan, Burundi, na wakati watu wapati matibabu, especially our key members wapati matibabu, inakuwa ni risk kwa sababu sio tu Busia ama Kenya, lakini hizi nchi ambazo zinatuzingira zote ziko kwenye hatari ya ukimwi kulipuka, na wanasema it is better ku prevent.
Kumbuka kama key population anafaa ende matibabu kila baada ya miezi 3. Kwa nini anaenda kila baada ya miezi 3? Kwa sababu kuna hatari kabisa yeye kupata virusi, kwa anakutana na watu wengi na anaweza kupata maambukizi, na akikaa bila kwenda kupimwa aendelee kuambukiza. But akienda baada ya kila miezi 3 atapata matibabu, na kama atakuwa maambukizwa ataanzishwa madawa na ataweza kufuatiliwa na hawa peer educators wetu ili aendelee na madawa zake vizuri ili maambukizi isi.
Bila shaka ni hali ya kutamausha tukipata takwimu ya wale wanaoathirika ikizidi kusonga juu. Na mtazamaji, tusonga mbele ni kuwa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imewaonya wanasiasa wanaohusishwa na ghasia kwamba wanaweza kukosa nafasi ya kugombea katika uchaguzi mkuu wa 2027, huku polisi ikiongeza ufuatiliaji wa wanaosaidika au wanaosadikiwa kuchochea vurugu humu nchini.
Ladies and gentlemen, the National Cohesion and Integration Commission is deeply concerned by the growing manifestations of political intolerance, hate speech, ethnic contempt, disinformation, and other forms of divisive rhetoric in our public discourse. Words spoken carelessly by leaders and influential individuals can deepen divisions, fuel mistrust, and create conditions that may ultimately threaten national peace and cohesion. We must therefore remember that leadership carries responsibility. So as we approach the 2027 elections, political leaders, aspirants, opinion shapers, and all those with public influence must exercise restraint.
The roadmap is right to identify hate speech, dangerous speech, ethnic mobilization, zoning narratives, intolerance, and goonism as serious threats to peaceful competition. Political competition must be won through ideas. It must be won through the ballot. It must never be won through fear. No region of Kenya belongs to one candidate, one party, or one community. Kenya belongs to all Kenyans. Citizens have the right to campaign, live, work, invest, and participate peacefully in every part of Kenya, and to marry anyone.
I have become increasingly convinced that in our national conversation, we sometimes underestimate the economic value of peace and stability. We rightly speak about roads, railways, ports, airports, power plants, and other infrastructure. These investments are indeed critical to our development. They create the physical foundation upon which economic growth can take place. But we must also ask ourselves a more fundamental question. What is the value of infrastructure if people do not feel safe enough to use it?
Mapambano dhidi ya matumizi ya pombe na dawa za kulevya yameongezewa msukumo baada ya Mamlaka ya Kitaifa ya Kampeni dhidi ya Pombe na Dawa za Kulevya almaarufu NACADA Kuanzisha kampeni maalumu ya siku 5 kote nchini.
Who is going to be culpable selling drugs to students or institutions, supplying, distribution, and those who are going to take the drugs, the law will take its own course. And also, there is a law that the president has given to members of parliament, which has been passed, whereby if you are gotten with any proceeds of illegal trade, this of alcohol and drugs, all your property will be taken by the state. You will forfeit your property to the state. So I want to warn the business people and the middlemen, plus all these cartels who are killing our children, that your days are numbered.
We have impounded proboxes, even Prados, transporting these illicit brews. Any person who allows their vehicle to be used to transport these illicit brews, you'll be surrendering that vehicle to the government, because once we arrest that vehicle transporting illicit brews, you will not be able to get it back. So we want even business people to support this war so that we can keep our account clean, we can keep our people safe.
Kwa vijana wetu wa bodaboda kwamba tufanye biashara na tufanye biashara ambayo ni halali, biashara ambayo itakusaidia kujenga familia yako, si biashara ambayo itakusaidia utasaidia kuharibu vijana wenzako. Tafadhali tunaomba sana kwa unyenyekevu kwamba tuache kubeba hizi pombe haramu, inaharibu generation, inaharibu vijana wetu.
Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, shukran sufufu kwa kuweza kuwa nasi toka mwanzo hadi sasa, ambapo nalikamilisha rasmi Jamvi la Magharibi Mchana. Ili kupata taarifa zetu pindi zinapochipuka, hali kadhalika mbashara, usikose kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ni @TVMagharibi, vile vile tovuti wetu www.magharibi.digital. Tufuate huko mtazamaji, tuna mengi ambayo tumekuandalia. Usikose kuungana nasi mtazamaji, burudani pamoja na taarifa za utendeti. Kwa sasa sina la ziada, bali kutakia mchana mwema. Nafahamika kama Juma Ng'etich.